Utajiri ni nguvu, umasikini ni nguvu.
Umasikini ni nguvu. Kila mtu unayemwona anaye nguvu ya kumwezesha kwenye eneo lolote. Kama ni huduma, kuna nguvu. Kama ni biashara, kuna nguvu. Sasa Wakristo wengi wanakwama wapi? Wakristo wengi wanakwama. Wakristo wengi wanakwama kwa sababu wanafanya biashara kichwa kichwa, wanafanya biashara wakiwa hawana akili timamu, wanaishia kwenye madeni, wanaishia kufunga biashara zao, wanaishia kula hasara. No, Slay, nataka ugundue kwamba there is a divine power.
Amen. Oh yes.
There is a divine power enables you to be rich, enables you to in business, enables you in your marriage.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna nguvu ya kukuwezesha kuwa tajiri.
Yes. Amen.
Kuna nguvu ya kukuwezesha kibiashara.
Oh yes. Amen.
Ukiwa nayo hiyo nguvu,
Oh yes.
biashara hivi.
Yes.
Ukiwa nayo nguvu, biashara inakwenda.
Amen. Amen.
Ukiwa nayo nguvu, hautakuwa maskini.
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen. Amen.
Ndio maana nasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata. Sema nguvu za kupata.
Nguvu za kupata.
Kuna nguvu za kupata, sio za kimwili.
Yes. Mm.
Hii nguvu nazungumzia sio ya kimwili. It is a spiritual power.
Amen. Amen.
Spiritual power.
Amen.
Unahitaji nguvu ya kuempower you.
Yes.
Unahitaji nguvu ya kukuempower kimwili, yani mwili wako bila nguvu.
Amen. Yes.
Bila nguvu hakuna vitu vitakavyotokea.
Yes.
You need that power.
Yes.
Kuna nguvu ya kukuwezesha kuwa tajiri, kuwa mfanya biashara mkubwa, kuwa mtu wa aina fulani.
Amen. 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 Amen.
Naongea na mtu hapa, shout hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Mwambie mwenzako nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Sema tena nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Sema tena nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Sasa